Haya ni maneno kutoka kwa kocha Francis Baraza. Anasema nikizungumzia kiufundi kwa upande wa Simba, kitu kimoja ni kumwachia kocha pamoja na timu yake kwa ujumla na kumpa sapoti yote, maana bado kuna nafasi kubwa ya kusonga mbele. Bado kundi lao liko wazi endapo itashinda mechi ya Vipers ya Uganda. Bwana, kabla sijaendelea nikwambie hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado huja subscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Pia comment muhimu, tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Sasa kocha Francis Baraza akizungumzia jinsi Simba inavyokwenda kwa sasa, anasema kwa upande wa ufundi tu ni kwamba Simba inatakiwa kumwachia kocha pamoja na timu yake kwa ujumla, na kitu kikubwa anachotakiwa ni kumpa support, maana bado nafasi wanayo ya kuendelea mbele na endapo tu ataweza kuifunga Vipers ya Uganda. Anasema Simba ninavyoitambua ina uwezo mkubwa wa kumaliza nafasi ya pili ikiwa itaweka kando mechi zilizopita na kuangalia mechi zinazosalia. Nawashukuru viongozi wa Simba na Yanga kwa kufanya kila juhudi kuhakikisha timu zao zinafika hatua ya makundi. Sio kazi rahisi kama watu wanavyofikiria. Kwa upande wa Yanga wasibweteke na matokeo dhidi ya TP Mazembe, na kama itawezekana ama itaweza kucheza vile ilivyocheza kama team area zote ilicheza kwa kujiamini, nidhamu ya hali ya juu na kutumia futures walizozipata, inawapa nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwa mechi zilizosalia. Haya ni maneno ya kocha Francis Baraza akizungumzia timu zote mbili ambazo zinashiriki michuano mikubwa, Yanga shirikisho, Simba klabu bingwa barani Afrika. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram, Facebook, Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Langu jina Alimshana ni Tari Swale, pia utakuwa hujakosea. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.